Konde Boy Jeshi Harmonize Tembo anazidi kujikita kileleni kwenye mtandao wa Spotify. Hii ni baada ya kuongoza kwa mfululizo zaidi ya miezi miwili sasa. Harmonize anaongoza kuwa msanii ambaye ana listeners wengi sana, yani wasikilizaji wengi sana kwenye mtandao wa kusambaza muziki wa Spotify, moja kati ya mitandao mikubwa na ya kuaminika zaidi duniani linapokuja kwenye swala zima la usambazaji wa muziki. Harmonize mwezi uliopita aliburuza kwa kuwa msanii namba 1 kwa kuwa na listeners wengi zaidi ya 800,000, akiwa amemwacha nyuma Diamond Platnumz, na sasa hivi ikiwa ni Mei sasa, Mei 12 mpaka sasa, Harmonize anaongoza kwa kuwa msanii ambaye anasikilizwa zaidi kupitia platformu hiyo, akiwa na zaidi ya monthly listeners, yani wasikilizaji wa kila mwezi 900,000. Na msanii namba 2 ambaye anafuata ni Diamond Platnumz. Yeye kwa upande wake Diamond Platnumz ana monthly listeners 839,950, na anayeshika namba 3 ni Rayvanny ambaye yeye kwa upande wake ana wasikilizaji 456,726, na namba 4 inashikiliwa na Louis, yes, bingwa wa Serema huyu. Yeye kwa upande wake amesikilizwa na watu zaidi ya 268,902. So hiyo ndio rekodi mpya kutokea kwenye mtandao wa Spotify. Harmonize anazidi kujikita pale juu kuonesha ukubwa wake, anazidi kuwaburuza wasanii wenzake kwenye mtandao huo wa Spotify. Of course Spotify ni moja kati ya mitandao ya kuaminika sana linapokuja kwenye swala zima la kusambaza muziki ulimwenguni, na kiuhalisia kwa hapa Tanzania imechukua muda kidogo mpaka wasanii kuanza kupanda kiasi hiki. Wasikilizaji wengi wa muziki kutokea Tanzania wamekuwa wakiipa kisogo platform hii ya Spotify, na listeners wengi zaidi huwa wanatoka nje ya Tanzania. So this time around tunaona muziki wa Bongo Flava unazidi kukua na kupata wasikilizaji wengi sana kutoka nje, lakini pia hata hapa nchini Tanzania kupitia mtandao huo wa Spotify, na Harmonize yuko pale kileleni kwa zaidi ya miezi miwili sasa, akiwa anaongoza pale juu. Nani ambaye atafuata baada ya Harmonize? Ataendelea kushika namba 1 pale? We don't know, kwa sababu mwisho wa siku kazi nzuri ndizo ambazo zitadetermine nani ambaye anasikilizwa zaidi, nani ambaye hasikilizwi zaidi. As you know, wanakwambia wenyewe numbers don't lie. So mwenye numbers kubwa ndiye atabaki kuwa bingwa katika mtandao husika. Harmonize anaonekana kufanya vizuri sana kwenye mtandao huu wa Spotify, huku YouTube Diamond Platnumz akiwa anaongoza kwa upande wake kwenye upande mzima wa wasikilizaji, watazamaji kwa mwezi, na Harmonize akiwa anashikilia namba 2. Lakini pia tunaona kwenye mtandao wa Boomplay Rayvanny naye anafanya vizuri. So imekuwa ni platform ambazo wamekuwa wakishindana, kila mtu ni mfalme katika upande wake.